Yeah. Sasa hapa ni Nyali Bridge. Hapa ni Nyali Bridge. Hizi time za Christmas hivi ndio inakaa. Ukizoom huko utaona Tom, ile building iko na some orange. Yeah, hiyo ni Technical University of Mombasa. Sasa hapa kuna bahari. Haya, hii ni time ya Christmas. Unaweza ona vile barabara iko busy kidogo, lakini si sana, but majioni ndo wasee hukuwa wengi. So nataka niwaambie story ya hii building. Hii building haijaisha. Kuna story mbili. Story ya kwanza inasemekana kuna muhindi alikuwa anaijenga akafikia huko, na hiyo time alianza kujenga, hiyo time Joho alikuwa governor. Sasa Joho alikuwa na rule, ukijenga building yenye iko na more than 20 floors, ya chini ni yake, ama anachukua moja yenye yeye mwenyewe ndiye atachagua according to nini wishes zake. Sasa huyu muhindi akaona hivyo, akasema haiwezi, acha ningoje Joho atoke governor. Kumbe governor next mwenye akaingia pia ni puppet wa Joho, bado Joho ndiye ana control kila kitu, so ndo maana hadi saa hii bado haijaisha. Story number 2 inasema hapo penye imejengwa iko na foundation mbaya na iko karibu sana na bahari. Sasa itakuwa na future dangers ya kuanguka, ndo maana iendelee. But hiyo story ya Joho ndo imedominate sana. Na ni building mrefu, hebu tuhesabu wote. Haihesabiki, lakini inafika huko 26 story buildings. Ile naye ni White House. Tukizoom hiyo ni White House na ni ya Mombasa Cement. Maworkers wa Mombasa Cement wa India wametoka huko India, wakikuja wanaishi ndani ya hiyo building hiyo ya white. Ziko mingi Mombasa Cement people, na iko karibu na ghetto ya Mshomoroni. Hata mimi nilikuwa naishi Mshomoroni, kisa ndi advance, nilitoka ghetto ya Mshomoroni niko Kisauni, bado ni ghetto, sikuomoka. Haya, hapa saizi tumetoka class mdogo mdogo tunatembea kwa sababu ya nini? Fare. Fare ya kuenda nini? Utapanda gari ukae njaa ama utatembea ukule? Mdogo mdogo tumetoka kufanya cut. Cut ingine haijakuwa ni rahisi, lakini sasa kama hukusoma kama mimi nitaona giza.